Praise the Lord. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku nyingine nzuri ambayo ametupa, na leo tuna siku yetu ya Alhamis ambapo kila Alhamis huwa tunaomba maombi yanamaliza na vyangu na huwa tunaombea wafanyakazi. Kwa hivyo leo sasa kwenye segment yetu Roho Mtakatifu ametuongoza kuomba maombi juu ya makampuni yasifungwe. Baada ya corona kuanza, coronavirus, kumekuwa na outbreak kubwa sana ya makampuni mengi kufungwa kwa sababu ya vitu mbalimbali, mengine yanafanya vibaya. Kwa hiyo watu wengi sana wamekosa kazi, wengine wanabidi wakae nyumbani, wanaotafuta kazi wanakosa. Lakini neno la Mungu linasema kwenye Mathayo 18 mstari wa 18, na huu ndio mstari ambao tutausimamia leo. Amin nawaambia, lolote mtakalofunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote mtakalolifungulia duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Maana yake hadi hizo kampuni ambazo zinafungwa na watu wanakosa kazi zina uwezo wa kuwa wazi na watu wakaendelea kufanya kazi. Shetani ana tabia ya kutumia mlango na Mungu anatumia mlango. Sasa kwa sababu ya hiyo outbreak, shetani pia anatumia mlango huo huo kusababisha vitu vifungwe. Lakini hiyo sio sababu pekee. Saa nyingine mwanzo wa kampuni unakuwa ulikuwa ni mgumu au ulikuwa ni mbaya au ulikuwa nje ya mapenzi ya Mungu, lakini katikati wewe mwana wa Mungu uliingia ukafanya kazi kwenye hiyo kampuni. Manake Mungu bado ana uwezo wa kuendelea kuisimamia hiyo kampuni kwa sababu wewe uko hapo, unajenga ufalme wake hapo, unashughulika na vitu hapo. Kwa hiyo leo unataka kwanza tuende mbele za Mungu tukaombe toba. Tuombe toba kinyume na kila jambo ambalo lilifanywa kwenye hiyo kampuni na linampa shetani uhalali wa kuvuruga hiyo kampuni ifungwe. Unajua sisi kazi yetu ni kuomba. Kama ni mapenzi ya Mungu hiyo kampuni isiwepo, Mungu ataifunga. Lakini vitu vingi sana mamlaka tunayo sisi, maamuzi tunayo sisi, kusema kipi kinaenda mpaka wapi tunacho sisi. Ndio maana huo mstari tuliopewa ya kwamba yoyote lolote tutakalolifunga litafungwa, tutakalolifungulia litafunguliwa. Sasa nataka kama uko sehemu, either ni ofisini, hakikisha hauombi haya maombi kwenye ule muda ambao you have intense work, labda iwe ni lunch hour au ni nini, muda ambao utaweza kupata freedom ya kuomba. Au kama uko sehemu nyingine, basi nataka tuombe kwa pamoja. Kwa hiyo kama unaweza, mimi nikiwa naomba toba na wewe endelea kuomba toba, nikiwa naomba rehema na wewe endelea kuomba rehema, ili tuone mkono wa Bwana. Na baada ya haya maombi, kila ambacho shetani alitaka kukifanya, iwe ni kwenye kampuni yako au kampuni ulioajiriwa, hakitafanikiwa. Mark my words, ubaya wowote, uchawi wowote, ushirikina wowote utaondolewa. Amen. Sasa nataka ulipo hapo, fumba macho yako vizuri ili tuende mbele za Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu ninakushukuru kwa ajili ya mtoto wako e Bwana ambaye yuko kwenye kampuni hii, hata mwingine ambaye ni boss wa hiyo kampuni na anasikiliza haya maombi. Roho Mtakatifu, nakuja mbele zako nikiomba toba, nakuja mbele zako nikiomba usamehe, nakuja mbele zako nikiomba uachilie kila kitu ambacho hii kampuni ilikifanya au mwenye kampuni alikifanya au mwanzilishi alikifanya na kimesababisha vurugu na kinasababisha kampuni nataka kufungwa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Roho Mtakatifu, ninakushukuru kwa ajili ya wema wako. Asante kwa sababu tunapokuja na kuomba toba kama hivi, wewe ni Bwana unasamehe na wewe ni Bwana unaruhusu, e Bwana, ya kwamba mapenzi yako kwenye hiyo kampuni yaendelee mbele. Hivi ninavyoomba toba, ninaona kampuni moja ambayo ina husika na usambazaji wa vikombe, sijui ni nini, lakini naona vikombe vingi na mlikuwa mmefikia sehemu hampati tenda tena, lakini ninaona Bwana akiwa anairudisha hiyo tenda. This is not normal kwa sababu sijaanza kuomba kule, but I'm seeing God, I see an angel akiwa amesimama hapo mlangoni na anasema nitarudisha tenda. Mlikuwa mnasambaza vikombe bredo mashiande. Baba, nakuja nikikushukuru kwa ajili ya rehema zako e Bwana. Rapa pashena bariko taya ribrozima ndeka badede yekoria manda, rehema zako juu ya haya makampuni e Bwana. Ripapashakataya. Kama uko kwenye sehemu yote nzuri, hebu nyosha mikono yako mbele za Bwana. Naona uwepo wa Mungu ukiwa umenifunika sana, maana ni kitu alikuwa anasubiri tuseme ili afanye. Yano barikataya, rehema zako e Bwana, rehema zako e Bwana, katika kila mlango aliyesimama malaika kwenye hiyo kampuni, maneno haya nayapenye, maneno haya Na yapenye maneno haya na yapenye. Kampuni binafsi, kampuni zinazomilikiwa na serikali yako Riamande Bradia, na sijui ni benki gani ambayo ilikuwa inataka kufungwa, lakini sikia neno la Bwana, hiyo benki haitafungwa, huo mtaji utapatikana. Hiyo benki haitafungwa, huo mtaji utapatikana katika jina la Yesu Kristo, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Asante Roho Mtakatifu kwa kuingilia kati. Asante Roho Mtakatifu kwa kuingilia kati. Baba, kila kampuni ambayo ilikuwa inatakiwa ifungwe kwa sababu ya madeni sugu, wana madeni mengi, wana madeni mengi, katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninatamka utawafungulia njia walipe hayo madeni na wengine wasamehewe, lakini hiyo kampuni isifungwe, kwa sababu kuna watoto wako Bwana wanaotegemea hiyo kampuni, kuna watoto wako Bwana wanaotegemea hiyo kampuni, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, in the mighty name of Jesus. Hayo madeni yanatoka saa hii yaka na mashende, natamka utapewa akili njema wewe unayesimamia hayo madeni, na utajua namna ya kufanya, lakini hiyo kampuni haitafungwa kwa sababu ya hayo madeni katika jina la Yesu. Baba, kila kampuni inayotaka kufungwa kwa sababu ya kukosekana kwa kazi, kwa sababu ya kukosekana kwa tenda, in the mighty name of Jesus, ninatamka ya kwamba tenda zinakuja kuanzia sasa, tena zitapatikana kirahisi in the mighty name of Jesus. Kazi ambazo zilikuwa zimeondoka na zitamkia zinarudi. Ninaona printing company ambayo ulishampa mtu barua ya kwamba aondoke, ninaona mkipata kazi ambayo ita make a difference in the whole time mpaka December, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Natamka ya kwamba hizo kazi zinarudi, natamka hizo kazi zinapatikana, natamka hizo kazi zinarudi, natamka hizo kazi zinapatikana kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, in the mighty name of Jesus. Wengine Mungu anataka wafunge hiyo kampuni kwa sababu ya msiba wa mtu aliyefariki. Sijui ni kampuni gani, lakini kuna kampuni ambayo mwenye kampuni amekufa na hiyo kampuni na yenyewe inataka kufa. Mauti unataka kuzama na hiyo kampuni, ninakukataa kuanzia sasa, ninakukataa kuanzia sasa, ninakukataa kuanzia sasa. Ninatamka ya kwamba aliyeenda ameenda na hiyo kampuni itasimama tena katika jina la Yesu. Ninaweka hicho kiti, Roho Mtakatifu atakikalia mpaka atakapopatikana anayeweza kuongoza. Ninatamka kwamba mauti haitameza, haitameza hiyo kampuni in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Kila kampuni ambayo inataka kufungwa kwa sababu ya mtaji, mtaji usiotosha, Baba, ninatamka ya kwamba utawafungulia mlango wa mtaji, utawafungulia huo mlango e Bwana, in the mighty name of Jesus. Kila anayetakiwa kuwapa mtaji, I call you forth right now, I call you forth right now. Kama ni proposal aliandika, e Bwana, grant them your proposal. Kama ni kwenye benki walitamani kupata mkopo, Bwana, wape neema wapate, na uwasaidie namna ya kuboresha baada ya hapo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kama ni kampuni Bwana inatakiwa ifungwe kwa sababu ya dhuluma, iwe ni wao wamedhulumu au wamedhulumiwa, Mungu ninatamka ukarehemu hiyo kampuni, ili uwarehemu watoto wako Bwana wanaokaa humo ndani. Kila dhuluma iliyosimama, kama ni wao wamedhulumiwa, e Bwana, ukatamke haki katikati yao, ukatamke haki katikati yao katika jina la Yesu Kristo. Haki yako ikasimame e Bwana. Kama ni wao wamedhulumu, e Mungu, wasaidie wamalize hiyo kesi na hiyo kampuni isifungwe in the mighty name of Jesus. Baba, nakuja nikiomba kampuni yoyote ambayo iliibiwa na wanataka waache. Ninaona mtu akiwa anafanya ana kampuni ya usafi na uliibiwa vifaa vyote, umekata tamaa, unataka ufunge hiyo kampuni, in the mighty name of Jesus, ninatamka ya kwamba hautaifunga, lakini restoration will happen, restoration will happen. Urejesho utatokea, mkono wa Bwana utakuwa juu yako na atakusaidia na utapata vitu vingine vya kufanyia kazi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, kila kampuni ambayo ina kesi mahakamani zisizoisha, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kila kesi e Bwana, kuna nyingine kampuni imesingiziwa, ninazifuta Kwa damu ya Yesu. Kuna nyingine ambayo kampuni yenyewe imeshtakiwa, ninatamka kwamba Bwana wape rehema na warule, na hiyo kesi wasaidie isifungwe. Hata wakipewa adhabu, hiyo kampuni isifungwe. Hata wakipewa adhabu, e Bwana, lakini hiyo kampuni ninatamka haitafungwa, ili hao wafanyakazi wanaosubiria mapato kutoka hapo wasipate hasara, katika jina la Yesu Kristo. Jaji yoyote anayesimamia hizo kesi, e Bwana, ninaruhusu malaika we nyuma yake na mwelekeze kitu cha kufanya. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Baba, uzembe wa wafanyakazi na uvivu wa wafanyakazi ambao unasababisha hiyo kampuni inatakiwa kufungwa katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, ninajua sio wote waliozembea, ndio maana ulipomtafuta mwenye haki kabla hujaangamiza Sodoma na Gomora ulimpata. Nami Mungu ninatamka yoyote mmoja aliyebakia kwenye hiyo kampuni ambaye hajafanya uzembe, kwa ajili yake e Bwana usiichome, kwa ajili yake e Bwana isifungwe. Na hata ukikosa mtu yoyote, ndio maana unaitwa Mungu mwenye rehema, unaitwa Mungu mwenye rehema, ukawarehemu mfalme wa amani, ukawarehemu Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Kampuni yoyote Bwana ambayo inatakiwa kufungwa kwa sababu ina ugomvi na serikali, imeizulumu au imefanya vibaya serikalini au haikulipa kodi kwenye serikali, in the mighty name of Jesus, Mungu ninatamka rehema, uwawezeshe wasimamie mambo yao na yakawe sawasawa, lakini huo ugomvi wao na serikali usiaffect wale watu ambao wako ndani ya hiyo kampuni. Ninaona mtu ukiwa na duka na umekuwa ulipi kodi na TRA inakufuatilia, ninatamka kwamba utalipa hiyo kodi na hilo duka halitafungwa, kwa sababu hiyo mfanyakazi aliyemo humo ndani anamuomba Mungu amsaidie, na kwa sababu hiyo ndio sehemu yake ya kula. In the mighty name of Jesus Christ, in the mighty name of Jesus Christ, ninatamka ya kwamba chochote ambacho kimesababisha usiwe mtii kwenye serikali kinakuondoka, roho ya kiburi inakuondoka, na hiyo kampuni itasimamia na kulipa mapato yake sawa sawa na mapenzi ya Mungu katika jina la Yesu Kristo. Mungu, kila kampuni ambayo inatakiwa ifungwe kwa sababu ya wawekezaji wanaotaka kununua, kuna watu wapya wanataka kununua hiyo kampuni, na wakinunua, manake wale wafanyakazi wa zamani wote watafukuzwa. Ninasimama kinyume na hao wawekezaji wa kipepo, unless iwe ilikuwa ni kwenye makusudi yako, lakini chochote kitakacholeta ubaya kwa hao wawekezaji katika jina la Yesu ninawaondoa, ninawaondoa katika jina la Yesu Kristo. Na zile kampuni ambazo zina wawekezaji na wanagombana wao kwa wao na wanataka kuathiri hiyo kampuni, in the mighty name of Jesus, ninatangaza ya kwamba huo ugomvi ninauondoa. Tena wewe uchawi unayelipuka katikati yao, toka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Unatia maneno kwa mwekezaji, unaweka maneno kwa mwekezaji, unawagombanisha hapo katikati. Ondoka katikati yao na watazame na waone ya kwamba hawawezi kuvunja hiyo kampuni, kwa sababu wewe uchawi ndio sababu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninatangaza ya kwamba haitafungwa kwa sababu ya ugomvi wa wawekezaji. Baba, hata wakiwa wamepishana kwenye maamuzi makubwa, yale maamuzi ambao wanasema you agree to disagree, na wanasema kwa sababu tumeshindwa kukubaliana, hii kampuni itafungwa. Mungu, wewe ambaye una Roho Mtakatifu aliye mshauri wa ajabu, ninakuruhusu ingia kwenye hiyo kampuni na wasaidie wasimamie jambo ambalo ni sahihi, wasaidie wasimamie jambo ambalo ni sahihi. Maamuzi ya kupishana kwao yasisababishe shida, e Bwana, lakini wasimame kwenye njia moja katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu, ninakushukuru. Hata sababu nyingine ambazo sijazitaja zinazosababisha makampuni yafungwe, ninaziweka wakfu kampuni zote ambazo ziko wazi kuanzia sasa, in the mighty name of Jesus. Ninatamka ya kwamba Bwana, wafanyakazi wao watakaa salama. Ninatamka ya kwamba Bwana, watapata tenda zitakazopeleka hiyo biashara na hiyo kampuni mbele, in the mighty name of Jesus Christ. Ninatamka watapata mitaji wanayoitafuta katika jina la Yesu Kristo. Na hata wafanyakazi wote wanaowadai kwa sababu ya madeni ya muda mrefu, ninatamka kwamba huo mlango unafunguka na unalipwa haki yako, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Ninasikia ndani yangu kuna mtu ambaye unadai hela NSSF na imechukua muda mrefu. Ninatamka kuanzia sasa huo mlango uko wazi na hiyo hela utapewa. Kila anayedai madai yake, e Bwana, kila anayedai madai yake, e Bwana, na atayapata katika jina la Yesu. Natamka hizo kampuni Bwana zitaendelea kupata watu ambao ni waaminifu, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Zote e Bwana ninaziweka wakfu, hata kama aliyesikiliza ni mfanyakazi, hata kama aliposikilizia sio kwenye kampuni, Lakini wewe Bwana usikiae maneno, wewe Bwana uliyetumia neno kuumba, nami nimeumba leo, nimefungua hiyo kampuni leo, hata zile ambazo zilishafungwa e Bwana, rapapashende brede, na zinatakiwa ziwe wazi ili wafanyakazi wapate kazi, ninazifungua kuanzia sasa. Naweka mawazo juu ya wanaomiliki hizo kampuni in the mighty name of Jesus. Roho Mtakatifu, ninakushukuru maana ninajua tunapoomba unasikia, na sio tu unasikia, unafanya. In the mighty name of Jesus we pray. Amen. This is Minister Mocky.